Na hoja ya kumtimua afisini. Philip Ngumo, usukani kwako.
Na kupata vizuri nikiwa katika gatuzi hili la Makueni, tayari kuwasikiza wakazi wa eneo hili la Makueni kuzungumza katika ubayana wa jana tu yale mambo yaliendelea, kwa sababu naibu rais aliweza kuomba Wakenya msamaha, bunge na wale wengine ambao waliweza kumkosea. Ningelipenda nisikie kwa wakazi wa eneo hili la Makueni. Jana naibu wa rais aliweza kuomba msamaha, tueleze kwa maoni yako kama Mkenya unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Steven, mkaaji wa Makueni. Nashukuru kwanza kwa naibu rais kuomba ruhusa kwa mkubwa wake ambaye nalisikia kwamba alikuwa anamuita boss. Ni kwamba kweli ni boss yake na hakika ameomba msamaha. Mtu akiomba msamaha kwa kweli anasamehewa. Naomba rais asikize vile naibu wake anasema na msamehe, sababu hata tukiangalia hamna sababu kabisa msingi ambayo tunaweza thibitisha ya kweli alifanya kosa. Kwa hivyo ni vizuri amsikize na msamehe na waendelee na kazi. Miaka 5 ishe, sababu sasa hivi tunataka wananchi tufanyiwe kazi, na sasa ile tunaona ni malumbano, hatuoni kwamba kuna ule uhusiano wao uliokuwa pale kwanza, na tunaona wameanza vita. Kwa hivyo katika hizi vita sisi wananchi ndio tunaathirika. Kwa hivyo washikane tena, miaka 5 watufanyie kazi.
Katika kipindi ambacho wamekuwa katika uongozi, mmeona nini kama wakazi wa eneo hili la Makueni?
Katika uongozi huu wao kwa huo muda tuseme kama miaka 3 kabisa, mimi sijaona chochote ambacho kimefanywa. Kile tunaona ni watu wanakufa hospitali, hakuna madaktari, madawa yamepotea, KEMSA hiyo madawa hakuna, kuna corruption, madawa mengine yameibiwa. So ile tunataka wakuje pamoja na waweke mikakati mizuri ambayo itahakikisha ya kwamba mwananchi amehudumiwa vizuri. Tumeona juzi NHIF imevunjwa, kale tungine inaitwa SHA ambayo imeleta furugu, watu wameumia, wamekufa na tunaona mafaragano. Kwa hivyo wakuje pamoja, tuwe na amani na watu watibiwe.
Katika mchakato wa kumtoa Gachagua, wakazi wa eneo hili la Makueni na Wakenya walipewa fursa. Nyinyi ilikuwaje hapa?
Hapa tuko Kibwezi West ambapo mnajua ndipo mbunge wetu alienda kuwasilisha ule mswada wa kuimpeach the deputy president. Mswada wote kwa jumla haukuhusishwa watu vizuri. Tunaona walikuwa wanafanya kama ni kuficha, walikuwa wanachagua watu tu, baadhi ya watu waende wakalete maoni yao. Tukaona wengine wakibebwa siku ya pili wanapelekwa wote kule headquarters, na tukaona shughuli nzima imevurugwa. Kwa hivyo hatujapata nafasi ya moja kwa moja, imekuwa ni siasa.
Safi, tusikie wakazi wengine, mnasemaje kuhusu kwa naibu rais kuomba msamaha?
Sisi kama wakaaji wa Kibwezi tunasema kana kwamba kama ni Gachagua kwenda, hata Ruto pia aende, maana wote tuliwatuma kule wakatufanyia kazi, lakini hatuoni kitu inaendelea. Kwa hivyo hatukubaliani na wao.
Safi, msamaha wa Gachagua unauonaje kama mkazi wa Makueni na hisia zako?
DP kuomba msamaha ni kitu ya kusikizwa juu hata rais mwenyewe anasema yeye ni muumini, kwa hivyo anaweza sikia vile mdogo wake aliomba msamaha na msamehe, na watufanyie kazi, sio mambo ya siasa mwaka mwaka rudi.
Mnasema nini kwa mbunge wenyu mwenye aliwasilisha hii hoja bungeni?
Huyo mbunge wetu tuliomtuma Mwengi Mutuse akumbuke majukumu yake yale alimpeleka huko, kwa sababu hatukumtuma mambo ya impeachment hizo, hata ana experience yake ni ya miaka 2, sijui kwa amefika vipi.
Safi, ni tetezi za wakazi wa eneo hili la Makueni na maoni yao kuhusiana na uhalisia ambapo uliopo kutokana na msamaha ambao aliweza kutoa jana naibu wa rais. Kutoka hapa Makueni kwa sasa takoma hapo. Mimi ni Philip Ngumo, kwako studio.
Naam, mtazamaji, hizo ni hisia za wakazi.